Kama ilivyoada, mimi ni yule ambaye nakuletea habari kem kem za kila siku ambazo zinazoendelea katika maeneo yetu ambayo tunayoishi, na maanisha Tanzania na nje ya Tanzania pia. Langu jina naitwa Saval Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka, ukipenda niite Baba Hamida. Sasa bana, unajua Waswahili wanasema kwamba bosi anuniwi. Ukimnunia bosi bwana utalala njaa wewe na familia yako. Sasa tuliona Chief Goodlove baada ya magari yake kuchukuliwa na nini na vitu kama hivyo. Sasa kipindi ambacho kinafanya vizuri sana au redio ambayo inafanya vizuri sana nchini Kenya, walimzushia maneno mengi sana chifu kwamba chifu ameisha, chifu amekana kwamba si lolote si chochote, chifu ameongea kwamba yale magari si yake na vitu kama hivyo. Sasa cha kustaajabisha sasa, ndugu zanguni, sisi bwana waandishi wa habari sisi tuna shida gani? Baada ya kumchafua sana Chief Goodlove bwana, wameonekana sasa au waandishi wa habari sasa au mapresenter wakiwa na chifu mwenyewe sasa, baada ya kumpondea sana sasa ikaonekana Chief Goodlove bwana kawaita nchini Kenya, sehemu ni kama vile sehemu fulani hivi ya kupata kidogo misosi misosi, mvinyo na vitu kama hivyo, sehemu fulani hivi imepoa sana ya kishua. Sasa baada ya kuwaita wamekaa wanaongea, lakini chifu akawa anaongea maneno yake, akawa anasema kwamba mimi ndio kiongozi wa vyama na serikali, pia ukitaka kuwa tajiri na nini basi ungana na mimi, umeona. Lakini vile vile sasa akawageukia sasa wale mapresenter sasa ambao walimchafua, na akawa anawaambia kwamba mnawaona ndugu zenu ambao walikuwa wananichafua kwenye mitandao ya kijamii wako hapa leo, niko nao na kula nao na nini, lakini pia nataka niwaoneshe kwamba nguvu ya pesa ikoje. Lakini pia hawezi jua kama nimeweka sumu kwenye chakula au la. Ni kama utani fulani hivi alikuwa anafanya chief, lakini kiuhalisia ni kwamba alikuwa anawafikishia ujumbe kwa njia ya akili sana. Yani mimi nipende kusema kwamba Chief Goodlove ametumia akili sana kufikisha ujumbe kwao. Sasa hii ina funzo gani? Kwamba si kila anayetukanwa au si kila anayetolewa maneno mabaya basi ni kweli anahusika na hilo swala. Hapana. Ndio maana kama Chief Goodlove unaona magari yalivyochukuliwa, alichokijibu kwamba mimi sijui kinachoendelea nini, lakini alikuwa normal tu. Lakini pia au mapresenter wa Bongo 5 pia walikuwa naye wamemtukana nini, lakini mwisho wa siku akachukulia fair, akaona hawa ni vijana tu ambao wanatafuta pesa, mwisho wa siku wapandishe kazi, maisha yaende kama hivyo. Lakini siku zote unaambiwa kwamba mtu ambaye anazungumziwa sana ndio mtu ambaye anafanya vizuri na ndio ana changamoto katika jamii. Lakini vile vile unaambiwa kwamba mti wenye matunda ndio ambao unapigwa mawe. Sasa naweza kusema kwamba Chief Goodlove ni mtu ambao wenye matunda ambao unapigwa mawe, siwezi jua. Dondosha comment hapo niambie kwamba hawa waandishi wa habari unawazungumziaje? Je, wako sawa kukaa na Chief Goodlove? Je, pia Chief naye kiongozi wa vyama na serikali yuko sawa naye kuwaita vile na kuongea maneno kama hayo? Dondosha comment hapo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako SAVEY TV ili wa kwanza kupata kazi yetu tunavyoachia. Hala.
Sasa kama hivi ni kusanda na kukosa hela. Je, hela ikiwa inakuwaje?
Sasa juu oya luma zenu mmesema tajiri kafulia na nini? Huyu naye kaniua sana kwenye redio yao kaniua. Kasema tajiri kasota na kusota kanikanyaga.
Kanyaga shingo.
Nikasema haina noma. Mimi unajua mimi napenda watu ambao wananikanyagia niwaite tukule pamoja.
Eh.
Kama hivi. Hawajui tu labda nimewekea sumu humu, wao hawajui. Lakini ndo usiogope kula, kula.
Tumbili
Sasa unaogopa nini?
Nani
ashaogopa.
Tumbili unaogopa nini?
anaogopa? Nani anaogopa?
Naona tumbili kama ulianza kwa
Tumbili ashaogopa.
Yeye ndiye anafaa ogope, mimi niko nyumbani, mimi niko Kenya
Bili, mbona uchukue msosi?
Tumbili
mimi.
Ndio nasema unaweza kuwa umeongea na chef huko.
ashaogopa.
Chukua msosi.
Bana.
Atiliwe yeye sumu.
Ametoa ile ya sumu akamwekea kwake.
By the way, mpaka sasa hivi wewe tumbili umezaliwa wapi?
Mimi Nakuru City, Nakuru City.
Hapa Mbaruku.
Diani, Kwale.
Kwale.
Eh.
Bilimia?
Mimi Mombasani.
Ah, kumbe hao wote sio watoto wa mjini.
Sisi wote ni rich kids.
Eh?
Rich kids.
Rich kids.
Ah, mimi sio rich kids.
Eh?
Mimi ni wale tunasema nini? Nini self made.
Self made.
Mimi ni self made billionaire.
Street smart.
Sio rich kid, mimi ni poor kid.
Yaani sasa sisi wazazi wetu ndo self made. Unaelewa? Yaani sikupenda kwetu tulilelewa na silver spoon.
Wakatengezea sisi. Wakatengezea sisi.
Unajua sasa watoto wa design nyie ndo mnakuaga wambea. Ndio kama wale wa kule wa Dar. Unajua da watoto wengi waliozaliwa kwenye maisha fulani ya kitajiri wambea wambea.
Naam.
Alafu waliozaliwa zaliwa mitaani mitaani wengi wanaishia kuwa Wala unga,
Ehe.
Mm.
wanakuwa wanatumia drugs, wengine wanauza drugs Kinondoni, Mwananyamala huku.
Mm.
Wengine mateja, wanauza afu mateja, wengine wezi au watoto ma rich kids.
Akina Tumbili hawa.
Wanakuwa na wewe uko mwezi, na uko mwizi.
Hapo kwa wezi naye ni ukweli. Hapo. Sasa mwanaume una survive aje bila wizi?
Bila wizi.
Mwanaume mgani si mwizi? Una survive aje we mwanaume?
Unataka kuniambia hujawaibia wewe?
Ndio nashangaa, we ni dada.
Hujawaibia?
We ni dada.
Chifu, kuna pusi inakusumbua sana hapo chini.
Ndio maana umesanda.
Huyu ananikumbuka.
Kama jina lako.
Naomba kitu ka
Hiyo pusi inataka attention yako.
Hii pusi nataka attention yangu kama Watanzania.
Unaona eh?
Juu wa Tanzania nimeondoka kidogo juu Tanzania wanapenda sana umbea na kusikia mtu kasanda.
Mhm. Mhm.
Nikasema basi hii nchi haifai mimi kukaa. Hii nchi nafaa nianze kusogea Nairobi huku nikisogea sogea Nigeria wapi mbele huku.
Mm.
Umewakimbia.
Sijawakimbia. Kumkimbia maskini nayo ni mbaya. Maskini unamkimbia aje na wewe ndo unamfanya survive.
Mm.
Unajua si matajiri. Tukifika hapa tukanunua hii misosi tunalipia tax.
Mm.
Sio? Ile tax ndio inaenda inajengea maskini bomba. Juu maskini namkimbiaje?
Mm. Mm.
Unaogopa kuongea Mbaruku? Mbona kwenye video unaongea? Wewe si ndio ulisema kwangu umefika umekuta mende?
Kwani uongo? Si Bili anasema alikuwa juzi.
Mbona unasema Bili wakati Bili anasema ni wewe? Ni nani hapa alisema?
Bili nilikuwa juzi.
Kwenye kipindi chenu mlisema nimesota. Paka.
Lakini kama Bili aliona mende kwa friji yako, hiyo mende haina ubaya kwako.
Sasa anasemaje kama hakuona?
Paka.
Unajua jicho la tatu, mende ni snack.
Mende pia amekuja kutafuta.
Tumbili juu umeona paka anakula minofu. Ndio maana umesema amesupa.
Sasa jamaa anasema sasa itakuwaje wale mambo wa Chief Godlove kama amesota? Nikasema mimi Chief Godlove anasota vipi?
Mimi siwezi sota.
Basi.
Hamna kijiko huko tumbili.
Tumbili, kula ndugu yangu. Malipo ni hapa hapa duniani. Ukimaliza chifu ana shughuli na wewe.
Mtu yoyote akizaliwa
Kama utanipata kwa friji.
kwenye familia ya kimaskini hajawahi kuwa fala. Mafala siku zote ni watoto wa kitajiri kama hawa waliosema wamezaliwa ma rich kids. Lakini ukiwa umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, wewe ni tajiri. Tumeelewana? Alafu wale wote ambao waliposti nimewasamehe, lakini tu chupi zenu najua zimeloa.
Mm.
Chupi chini.
Chupi chini,
Vaeni chupi sasa, na waruhusu sasa hivi.
chupi chini.
Mnaweza mkaendelea sasa, mnaweza mkatengeneza kiki za mahusiano, mnaweza mkatengeneza kiki zozote. Yaani sasa hivi ndo mnaweza mkaanza kuzungumziwa, nimeruhusu.
Mm.
Lakini mkiendelea narudi tena. Yaani mimi ni mtu ambaye na naweza nikatokea pembeni. Tena nikitokea pembeni ndo mbaya zaidi. Naweza nikamleta pipi akawakalisha. Nikatoka hapo nikamchukua Country Boy na yeye nikamweka sehemu pale akawachapa. Yaani ni viboko tu. Alafu vita za sasa hivi mimi mshakubali kwamba mimi ndio baba. Kwa hiyo nakaa pembeni naanza kutengeneza vijana sasa wa kuwanyorosha. Ni kuwachapa viboko na kuwachapa fimbo. Unajua matajiri juu hatukuli sana. Si utaangalia chakula yangu na tumbili iko tofauti.
Yaani mimi nishashiba.
Juu ukitaka kujua nani tajiri utaona.
Unasema ushashiba sio?
Chupi chini. Chupi chini.
Sema ile tusi basi.
Waambie. Ah.